Huyu bwana huyu si Kabeke senior. Sasa huyu ni Kabeke junior.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Anaitwa Sheikh Hassan. Naye tunatoka naye Kagera kule. Sifa kubwa alionayo yeye ni mwenyekiti wa kitu kinaitwa kikosi kazi, task force. Kwa hapa kwenu nimeona labda nishike nani huyu bwana.
Muhammad Uledi.
Ndio sifa zake zinalingana. Mtakapomuona huyu kwenye zile kazi za operation basi ndio kwa kule Kagera ni huyu. Lakini vile vile tuna mpambanaji mwingine huyu bwana. Huyu ana jina la pekee kidogo, Sazimbaru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu huwa mimi namuita mmisionari. Mnawajua misionari? Juzi ulikuwa unaporomoka historia yao kule Kigoma kule miaka 1700 na ngapi Livingstone alifika hapa. Ndio huyu bwana huyu. Yeye ukimwambia tunanyoosha hivi, haulizi kuna maji kuna nini. Yuko kwenye mission. Sasa mission zote huwa tunafanya naye. Lakini na afisa mmoja hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu anaitwa Brother Abdul. Sasa mara nyingine huwa hataki nimtambulishe vyeo vyake, lakini mimi huwa natambulisha kwa sababu ya kufundisha. Unajua sisi wafanyakazi wa serikali huwa ni watu wa kujificha ficha. Tunaogopa, tunaogopa. Ukianza kuifanya dini umestaafu. Kama umestaafu ndio unaanza kuifanya nini? Dini. Lakini vinginevyo uko ndani ya system hii ya serikali unajificha ficha. Na wengine huwa kinawaofisha hicho. Huyu bwana ni afisa wa jeshi la polisi.
Sallu ala rasulillah.
Afisa mkubwa tu bwana kaba. Afisa mkubwa tu, ruhusa yake huyu hawezi kutoka mpaka RPC ameidhinisha. Na ujio wake hapa RPC kaidhinisha, UCD kaidhinisha, tu tukaja naye.
Takbir.
Huyu tunakuja naye hapa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuja naye mwaka 2019 kwenye semina. Hivyo hivyo ruhusa yake iliidhinishwa hivyo akaja. Ni mfano wa kuigwa. Na mengine niliwaambia mashehe jana. Siwezi kumhadithia sana huyu jamaa. Lakini mimi anani inspire huyu. Na wananipa nguvu kwa sababu hili ndio jeshi langu. Hata tukikaa tukasema sasa tunaenda Karagwe, sisi tuna msemo wetu kwa uzito na wepesi, twendeni. Tuna mafuta, hatuna mafuta, huko huko mbele ya safari. Ndio hawa tunapata nguvu ya pamoja. Sasa mafunzo tuliyoyapata hapa jana niliyasema kwa viongozi. Jambo la kwanza kabisa tulilopata kama mafunzo, hii timu ya uongozi wa mkoa tuliiona iko kama inacheza teamwork, yani iko pamoja. Hiyo ni nguzo kubwa sana ya ushindi. Lakini jambo la pili ambalo tuliliona vile vile kwa watu wa mkoa ni kwamba tumepiga propaganda, tumeipiga vita ile propaganda ya Waislamu hatuwezi, Waislamu hatuwezi, tutasema tutafanya. Katika kufanya kuna mijadala mingi inayokatisha tamaa. Sasa hatusemi tutafanya, sasa tunafanya. Kasema hiyo ni vita kubwa sana mmeipiga na ni propaganda ambayo nyinyi uongozi wa mkoa mmeshinda. Na hii sisi ndio Kagera tumepambana nayo kwa miaka yote mitatu ambayo tumefanya hii kazi. Wapo watu walikuwa wanasema haya mambo yataishia kwenye vitabu tu. Tukaona kitabu chetu cha mpango mkakati. Wataweza bwana, wamezindua kile kitabu. Hiki kitabu aliyezindua ni mkuu wa mkoa aliyekuwepo, anaitwa Brigadier Jenerali Michael Gaguti. Wengine wakatuli, kwa nini anazindua Mkristo? Kwa nini hivi na hivi? Fikra zinakuja nyingi sana. Lakini alipouzindua huu mpango mkuu wa mkoa akasema huu mpango sio wa shehe tena, huu ni wa serikali, ni wa kwangu. Kwani hivi vituo vya afya vinasajiliwa kwa sheria ya nani? Sheria nini? Mambo yote hapa ni standard za serikali. Kwa hiyo huwezi kuikwepa serikali sehemu yoyote ile. Sisi katuzindulia huu mpango akasema huu ni mpango wa kwangu shehe, sio wa kwako tena. Tukijenga kituo cha afya hakigeuki kuwa cha Waislamu peke yao kutumia. Watakuja na wasio Waislamu watafanya nini? Watatibiwa hapa. Sasa tuonyeshe dini yetu hapa. Lakini tulipomaliza kuzindua kwenye ngazi ya mkoa tukaenda kila wilaya. Sasa kule tulikuwa Biharamulo, ndio Sheikh Hassan Kabeke akatukuta kule. Akasikiliza, tuko na missionary. Haka kakitu haka mbona kazuri? Kanavutia. Yaani tunazungumza vituo vya nini? Vya afya. Ni manhaji mpya hiyo. Ngumu. Mashule tunayo, si ndio? Shule tunazo. Lakini mambo ya mahospitali haya sisi ndio tunaanza. Na sisi ni wajasiriamali, kwamba tunaanza vile vitu ambavyo havipo.
Kwa hiyo kuna ugumu fulani hivi tukaupata, lakini ule ugumu tulioupata sisi tukawa tumekuja kujifunza hapa Mwanza. Mwanza, sifa ya kwanza ambayo tumeiona siku ya leo tu, kwa siku ya leo peke yake, tulikuwa na huyu bwana hivi, tulikuwa tunazindua kule Ruhija mwaka jana mwezi wa pili, kama hivi hivi, tumekaa tukaangalia, tukasema kwa nguvu hii iliyokuja hii iliyokuja, msiwaseme ambao hawajaja, sawa? Nyinyi mliokuja mmetushinda sisi. Sisi tulikuwa wachache mno, tena bila shaka hata shehe wa kata ile ambayo mradi unajengwa hakuwepo. Si umenielewa mtihani tulionao? Hakuwepo, na wengine wameendelea kutokuwepo, lakini sisi tunaendelea. Sasa hao watu hawawezi kukosa, wapo na wataendelea kuwepo mpaka kiama kitasimama, si ndivyo? Lakini kuwepo kwao sio tishio. Tishio ni nyinyi ambao mmejitambua na hii juhudi mkasahau kutumia silaha zenu za maangamizi. Mkisahau kutumia silaha zenu za maangamizi, mmekwisha. Moja ya silaha ya maangamizi ambayo sisi leo tumeanza kuifanya hapa ni hii dua tuliyoifanya. Hizi ndizo silaha za maangamizi tunazotakiwa kuziendeleza. Dua ni kitu endelevu, kila siku, kila muda, mtu mmoja mmoja, kikundi, jumuiya, msikiti, endelezeni nini? Dua. Hakuna namna, kwa sababu tunachopambana nacho ni kansa. Kansa haitibiwi kwa njia nyingine isipokuwa mionzi, si ndivyo? Madaktari wanajua si prostate cancer labda, lakini zile kansa ili uweze kuitibu lazima ufanye nini? Upige mionzi. Sasa unafiki hauwezi ukauondosha wewe kwa maneno yako ya kawaida isipokuwa dua. Si tumeelewana? Dua ndio na ugonjwa mkubwa ambao Mheshimiwa Mufti anaukemea siku zote ni unafiki. Anakemea kwa kauli kubwa sana, anakemea. Juzi alikuwa Kigoma, ziara yake yote ile tunapata zile klipu zile anarusha kina Sky Master hawa wanaturushia. Alitoa kauli moja, tujaribu japo kidogo tu kwa miaka 10 tu tujaribu kuuacha ule unafiki, tuone tutakuwa wapi. Sisi tumeelewana? Tujaribu kwa miaka 10, alikuwa anatoa mfano, tujaribu kwa miaka 10. Sasa unafiki hauwezi kuisha mpaka kiama kinasimama. Hauwezi kuisha kwa sababu dalili za kutokuisha zipo, si ndivyo shehe? Zipo, na wanafiki walikuwepo hata nyuma ya Mtume. Leo nyuma ya Sheikh Hassan Kabeke kuwepo wanafiki, mimi hata sishangai. Tatizo ni kwamba sisi tukijisahau, sisi tulioamua kufanya hii kazi tukajisahau, tukaona wanafiki wanatuzidi nguvu, wanafiki wako hivi, na tukasahau zile sababu za kujikinga na wanafiki, sisi ndio tumeangamia. Lakini wanafiki wataendelea kufanya nini? Na sisi kule Kagera wapo, lakini alhamdulillah bwana, na Sheikh Hassan Kabeke wamefika juzi wakakuta majengo yamefanya nini? Hebu shehe nyoosha kidogo bana yetu hiyo. Tulikuja na bana hapa tuwaonyeshe moja ya, tulikuwa na bana nyingi za kuja nazo. Hili jengo ni moja katika vituo vya afya ambavyo vinajengwa Kagera. Hilo jengo
Salu ala rasulillah.
ni moja katika vituo vya afya vinavyojengwa wapi? Hilo eneo ametuuzia mtu ambaye si Muislamu. Umenielewa? Ametuuzia mtu ambaye si Waislamu wenyewe. Sasa nataka niseme kidogo kuhusiana na hili. Waislamu wenyewe wakamfuata yule bwana aliyetuuzia hilo eneo. Hilo eneo linamilikiwa na akina mama. Wakamwambia katika dini ya Uislamu ni haramu kwa mwanamke kumiliki mali. Kwa hiyo hawa akina mama ni haramu, sisi tukupe fedha. Sisi tumeelewana? Wakina Abdalla ibn Sururi wapo zama hizi. Ninyi mkiwasahau ndio shauri yenu, mmekwisha yani mkiwasahau hao watu. Mkasema bwana hawapo, wapo. Yule Mkristo bwana alikataa. Alikataa kabisa. Bahati mbaya yule bwana aliyetuuzia akaingia mgogoro na watu fulani ambao ni wenyeji, wakasema hilo eneo ni la kwao. Waliposema hivyo, ikaingia kesi mahakamani. Kesi imekaa miaka 6. Mwisho wa siku yule aliyetuuzia akashindwa hiyo kesi. Kwa hiyo hiyo mali hiyo ilikuwa inaondoka hiyo. Sisi tukakaa na yule ambaye ameshinda hiyo kesi. Bwana, sisi hatutaki kesi wala nini. Hiyo ni mali ya Waislamu. Nilichotaka kusema hapa ni nini?
Kuna ugumu kwenye kufanya hii miradi kwa sababu wengine watatengeneza chuki binafsi. Wapo watu tu hawampendi Sheikh Kabeke, wakimwangalia tu ile harakati bwana, ingekuwa nzuri kama angekuwepo sheikh fulani, basi hilo tu. Watu wengine hawaipendi BAKWATA, si umeelewa? Basi mwingine anaingia na hilo tu. Sasa yale ni magonjwa yetu tunayo, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakaye tunusuru sisi. Nyinyi vita mmeishinda kwa kuanza, na hii vita sio kwamba tunawadanganyeni. Nimemsikilizisha ile clip ya Sheikh aliyokuwa anazungumza bwana, akasema kituo cha afya kimekwisha. Na mwingine mmoja yuko Kagera kule anapinga sana vile vituo vya afya vya kule. Nilivyomtumia clip hii ya Mwanza akasema Mwanza wanatupita. Si umenielewa? Alisikia clip tu ile ya kwako Sheikh, akasema Mwanza wanafanya nini? Sasa Mwanza, sisi tuliokuja kujifunza kwenu ninyi tumeona mnakwenda kwa kasi. Msirudi nyuma.
Inshallah.
Msirudi nyuma. Bahati nzuri iliyo nzuri kuliko kupita kiasi. Mimi naomba kama ningekuwa na kitita cha kusajili, ningebomoa benki nikamsajili Sheikh Hassan Kabeke aje kidogo Kagera. Walau hata akae mwezi mmoja. Hizi vurugu zake anazozifanya hapa tufanye naye kule. Sasa nyinyi bahati nzuri wa kwenu huyu hayupo kwa mkopo, mnamlipa mshahara? Hayupo kwa mkopo, hamjamnunua, yuko hapa, katoka Kigoma huko, kaja hapa, Uislamu umemuita, ameamua kufanya maendeleo, maendeleo hata Kigoma kwao hayapo. Sasa wana Mwanza wenyewe sasa ndio wanaweza kaanza. Kama mimi vile kule nikiwa kule ni Mkureishi, kuna Wakureishi wako kule. Mimi Kagera sio kwetu. Mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Tabora, kule tunafanya kazi kule za serikali. Lakini wale Wakureishi wenyewe wale wanayapinga yale maendeleo. Sasa na Wakureishi wa Mwanza, msimsumbue Sheikh Kabeke, fanyeni naye kazi, ni mtu mzuri huyu. Sisi kule tunamwangalia mara mbili mbili hivi, tunasema kweli ungekuwa na jembe kama hii. Sasa nabii kwao ni mtu wa kawaida, wanaweza kuwa wanakuona mtu wa kawaida, lakini sisi tunakubali sana. Na hata kuja hapa hujatupigia simu, ulitupigia? Sasa sisi tumevutiwa tu na clip ile. Sasa bwana, Ilemela tutakwenda kwa uzito na wepesi, twendeni Ilemela. Ndio hao majeshi yako.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo na kuhitimisha kwangu, wana Mwanza, jamani, shikamaneni, msiwabugudhi watu ambao hawataki hili jambo. Ninyi mlio wachache, mnavyojiona ni uchache, sio uchache, nyinyi ni wengi, na hajawahi kutokea hata sisi Kagera tukawa wengi wa kutisha, lakini vituo vya afya vinaenda vinasimama hivi hivi tunavyokwenda hivi hivi, tunakula muhogo, tunakuja tunashinda hapa, tunafanya nini, lakini tujenge hivi vituo vya afya. Mafanikio ya vituo vya afya, Sheikh alikuwa anayagusia kidogo, Sheikh hapa, ajira, sijui huduma na vitu gani mengine tutaandika, tutaendelea kuyabandika humo na misikitini vitagawiwa ili wasome hizi faida watu. Kuna watu wengine bado wako kwenye lindi zito, wanafikiri hivi vituo ni vya Sheikh Kabeke tu, kumbe mtoto wake, mjukuu wake aliyeko katika mgongo wake atakuja kufanya kazi hapa. Yeye anapinga sasa hivi, lakini atakuja kufanya nini? Kuna watu fulani kule Kagera walikuwa wanapinga vitu hivi, lakini mimi mwenyewe ni shahidi. Hata hatujaanza kujenga, yani hatujaanza kuendesha kituo cha afya. Mtu mmoja ananifuata ananiambia, sasa ile ofa iliyotolewa ya mtu kwenda kusoma, aende akasome mtoto wangu. Si umenielewa? Watoto wenu wataajiriwa hapa, ndugu zenu, shangazi zenu. Kuna ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi ziko hapa. Kwa hao watu wa afya, kuna watu wanaitwa technical staff and non technical. Msifikiri hiki kituo kitaajiri madaktari peke yake kama wakina Batenga, na wahasibu watakuwemo humu, afisa utumishi atakuwemo humu, sijui mlinzi atakuwemo, sijui mpishi atakuwemo, fani nyingi zitakuwemo humu. Kwa hiyo unaangalia uwigo au ukubwa wa kituo cha afya, kina watu wengi watanufaika. Wengine wataanza kuja kujenga hapo pembeni, wataweka vibanda, kuuza maduka na nini. Ni fursa nyingi zimo.
Sallu ala nabi.
Sasa tuungane tufanye hili jambo. Ni heshima kubwa kwetu sisi Waislamu ambao tumedhalilika muda mrefu, tumejidhalilisha sisi wenyewe, na tukiruhusu wale wanafiki wakaendelea kutuvuta shati ni sisi wenyewe. Leo asubuhi napandisha hivi naiona ile 50 50 ile kwenda Bugando kule, mmeielewa ile? Ni Bugando letu linafikisha miaka mingapi? 50. Na mimi nimezaliwa Bugando miaka ya 70. Wakati napandisha hivi nikawa nawaza, sisi Bugando tutafika lini? Nikasema sisi Bugando letu tunalianza leo Ilemela.
Takbir.
Sisi ndio Bugando yetu inaanza wapi?
In very near future, hatuna shaka inshallah, miaka michache ijayo na sisi tutakuwa na referral hospital popote tu Tanzania. Yaani tuombe hilo dua. Basi mimi niishie hapo Sheikh Kajeki. Asalamu alaykum.
Katibu wa mkoa.